Mtaalamu wa sayansi ya siasa, ukiacha UCCM wangu, lakini mtaalamu wa sayansi ya siasa Kabisa, nimesomea.
Mbobezi.
Ninadhani kwamba kampeni hii imekufa kabla haijaanza. Kampeni hii ya no reforms no election imekufa kabla haijaanza.
Kwa nini?
Kwa nini? Nazo sababu kadhaa za kisayansi kabisa. Sababu ya kwanza, chemistry ya Watanzania, ya siasa ya Tanzania sio chemistry ya fujo. Ukisema, kwa sababu ukiwasikiliza watafanyaje, maana yake wanasema watazuia uchaguzi. Kuzuia uchaguzi maana yake ni kujiandaa kwa fujo. Chemistry ya siasa ya Tanzania haiembrace fujo. Kwa hiyo hamna Watanzania watakwenda kufanya fujo, kwa sababu hapo ukisema maana yake unataka watu lipatikane kundi la watu wanaozuia na wakati huo kuna kundi la watu wanaotaka uchaguzi. Maana yake hapa kutatokea fujo. Siasa ya Tanzania ukiipeleka kwenye fujo, hiyo kampeni yako itakufa. Hili la kwanza. La pili, ukiwa unaendesha mkokoteni, unavuta mkokoteni, usiutangulize mkokoteni mbele. Hii kampeni yao imetanguliza mkokoteni mbele badala ya kumtanguliza mvuta mkokoteni. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wao wametoka hadharani kutangaza operesheni kabla hawajawaandaa wala hawajawahoji. Sasa hivi ndio nawasikia wanapita kuwahoji. Watanzania wakikataa, na kwa mazingira yaliyopo ninadhani wamekataa kwa sababu wao walianza kwa kutoa wito kwamba hata zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura msiende. Mimi natoka kusini, Mtama, watu wamejiandikisha kuliko matarajio, kuliko mategemeo yaliyokuwepo. Dar es Salaam hapa ambapo ndio pana vuguvugu la siasa, wamewahamasisha watu msiende kujiandikisha. Watu wamejiandikisha kwa wingi kiasi kwamba siku zilizowekwa Dar es Salaam za kujiandikisha zimekuwa kidogo, imebidi waongeze. Maana yake ni kwamba hili jambo litashindwa. Sababu ya tatu ya kisayansi, hoja yenyewe haina mashiko. Kwa nini haina mashiko? Wanacholalamikia wao, wanalalamikia kwamba baadhi ya mambo kwenye mchakato wa uchaguzi hawakubaliani nayo. Kwanza, haiwezekani kuwa na mfumo ambao, ni ngumu sana kuwa na mfumo ambao wote tutakubaliana. Leo nenda hata Marekani ambako wana demokrasia kubwa, bado wananyosheana vidole juu ya mifumo yao ya uchaguzi. Lakini je, hoja ni kwamba mfumo tunachokitumia leo, kwa sababu kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu na kuna utamaduni katika mchakato wa uchaguzi. Je, tunayoyatumia leo kwenye sheria zetu, kwenye kanuni zetu, kwenye taratibu zetu, kwenye utamaduni wetu ni zile zile za tokea mwaka 61? Sio kweli. Wala.